Thank you so much.
How do you feel?
Very happy. Simba hasn't won a trophy in a long time, so just happy that I was able to contribute today. And most important is the team, progressing, and you can see in the way we're playing. Even today wasn't our best game really, but the team showed a lot of character and we stuck to our game plan, and obviously as the game went on and the game went on, we implemented our game and just happy that we won the trophy today. Yeah.
How hard it is to win the trophy in front of your big opponent?
Yeah, no, obviously Yanga is a big team. They've shown, over the years, they've won a lot of trophies, domestic cups and obviously the league. So we knew coming into this game it's not going to be easy, but we also knew that it's going to take a lot of character for us. It's going to take a lot of character and fighting spirit for us to get the result, and we managed to do it. And I'm just very proud of the team. Yeah.
You've been announced as a MVP. How do you feel about this tournament?
I'm obviously happy with my contribution, but I feel like it could have gone to anyone. There's a lot of players in the team that really put up their hand, from the first game until now. So, yeah, I'd like to dedicate that award to my team, the whole team.
The next game is same versus Young Africans.
Yeah, another difficult game for us, of course, but we don't want to think about that game right now. We want to celebrate tonight.
Unarusha simu.
We want to celebrate tonight. The guys worked really hard, and we deserve to celebrate tonight.
Thank you.
Mechi ilikuwa ngumu kama unavyoona, tumeshindana sana kimbinu mpaka mwanzo tumecheza mpaka dakika 130 na mchezo mshindi kapatikana, kwa tuna furaha sana.
Wakati wa penalty kitu gani ambacho mlikuwa mnawaza sana wachezaji kwenye benchi?
Wakati wa penalty kwa sababu mwalimu ni mpigaji mzuri sana. Kwa hiyo ni kulikuwa tuna ile nervousness, lakini mtu wetu tunamwamini mwalimu kwa sababu anapigaga vizuri. Kwa hiyo tukaenda kufanya vizuri na akaweza kufunga goli la penalty kwa kupata ushindi.
Mwaka wa kwanza ndani ya Simba unafanikiwa kunyanyua kwapa na kuvaa medali ya Muungano, unajisikiaje?
Najisikia furaha sana kwa sababu hii ilikuwa ndoto yangu pia kuweza kuchukua ubingwa na timu ya Simba.
Nini unawaambia mashabiki wa Simba?
Anawaambia usisahau kutusupport, waje kwa wingi siku ya Jumapili katika mchezo wa nyumbani wa ligi kuu. Kwa hiyo tutazidi kwa furaha zaidi. Asante sana.